Ukifuatilia historia ya madrasa nyingi, watoto wetu wakimaliza darasa la saba mara nyingi ndo mwisho wa madrasa. Je, tunajipangaje?
Ibn Jazar TV.
Ninakumbuka nimewahi kuwa mshauri katika ushauri ambao nafanya ushauri wa mashule. Shule moja inaitwa Ibn Jazar. Nilifika ni kwamba wanafanya kazi nzuri sana ya kuhifadhisha watoto. Mwaka walikuwa wanafanya hafla ya watoto wao ambao walikuwa wanawahifadhisha Qur'ani siku zote, lakini wakaamua kuanzisha shule kwa ajili ya masomo, wakachanganya na tahafidha al-Qur'ani. Mwaka wanamaliza la saba, niliuliza swali, vichwa hivi vikitoka hapa vinakwenda wapi? Mazingira yetu huko mtaani tunayajua, tumewaandalia nini hawa watoto wetu? Kwa sababu kwanza tunajua watoto wanavyotoka la saba ndo wanaanza kufikia kwenye ule umri wa usumbufu. Tunauita umri wa usumbufu na tuwaiti watoto wasumbufu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba watoto hawakusudii kuwa wasumbufu, hali zao ndo zinawapelekea kuwa wasumbufu. Niliuliza swali hilo, walilahi alhamdu, hilo swali lilizaa matunda mazuri sana, kwa sababu ambia bwana, unajua mpaka sasa hivi hatujajua tutafanyeje kwa sababu watoto wetu tutakwenda. Kauliza swali, tuna watoto wangapi? Nikapewa idadi. Nikauliza swali, utaratibu wa Ibn Jazar ni kwamba watoto wa kike wana madarasa yao na watoto wa kiume wana madarasa yao. Na ikatokea bahati nzuri kwamba watoto wa kike walikuwa wanatumia darasa moja la saba na wa kiume wanatumia darasa moja la saba. Nikauliza swali, hivi kweli Ibn Jazar mnashindwa kujenga madarasa mawili alafu mkayaita form 1? Kwa sababu hakuna sheria inayosema kwamba ukiwa na sekondari uwe na madarasa 10 au 20, si ndio? Yalijengwa madarasa hayo mawili na wale watoto walipotoka pale wakaingia pale form 1, shekhe wangu yuko hapa ni shahidi, wakaenda wakatanua. Walipofika form 4 changamoto hiyo ikaja tena, wakafungua nyingine ya form 5 na form 6. Naleta changamoto ya kwamba watoto wetu, ukifuatilia historia ya madrasa nyingi, watoto wetu wakimaliza darasa la saba mara nyingi ndo mwisho wa madrasa. Je, tunajipangaje? Tuwe na muendelezo, tuwe na hali ambayo ni kwamba watoto wetu wakitoka wataweza kwenda. Na ili tufanye hivyo, tufanye kama tulivyofanya mwanzoni, tutengeneze mazingira yatakayoshawishi. Tuwe na watoto ambao wanaonekana kabisa kwamba hawa sasa wako la saba, wakiingia mtaani hawa watapotea. Na tunaomba waumini kwa ujumla, na wala sio lazima wewe wakazi wa eneo letu, mtusaidie katika kuokoa hizi nyoyo za watoto wetu, ili wakirudi wawe wanaweza kuwa na kitu ambacho kitakuwa endelevu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ninaiacha hapa kwenu. Kama nilivyomtaja huyo shekhe ambaye yuko hapa, anaweza kawa amekuja kwa nafasi yake, hajakaa akajitambulisha, lakini kuna shule ambayo ni Ibn Jazar, wanapokea watoto ambao wamehifadhi Qur'ani, wanapokea watoto kwa ajili ya sekondari. Tutakuwa na wazazi hapa ambao wanafikiria watoto wao wakifika sekondari. Kwa siku hizi ni kawaida watoto wanachaguliwa kwenda shule za serikali, lakini mzazi anahisi hapana, mwanangu nitampeleka tu shule ambayo ninaona ina maadili. Hizo shule zipo. Nafasi yangu nina uwezo wa kushauri kwamba shule zinazopatikana ni hizi na hizi na hizi kutokana na hali za wazazi. Basi nafasi hiyo iweze kutumika vizuri, kwamba watoto wakifika ngazi fulani, wazazi wanafikiria kuwaendeleza katika maadili haya ambayo tumeanza nayo, tuweze kuwasiliana na kuona tunaweza tukasainianaje katika kuweza kufanya hili. Ninaomba mimi nitoe changamoto kwamba wazazi na maustadhi tuwe na utaratibu wa kuhakikisha watoto wetu panapokuwa na mashindano ya Qur'ani au mashindano ya elimu ya dini ya Kiislamu popote nje ya hapa, tuwapeleke watoto wetu. Watoto asili yao wanahamasika kwa kuona wenzao wakifanya. Usimshangae leo mtoto anakataa kwenda shule kwa sababu anataka kucheza mpira. Ni kwamba muda mwingi anaokaa kwenye TV ameona wanaocheza mpira ndo wanatumia jina kubwa sana na zuri, kila mtu analipenda, hata mimi nalipenda, wanaitwa mastaa, na yeye anataka kuwa star. Kwa hiyo tuwapeleke hao watoto wetu wakawaone mastaa wanaosoma Qur'ani na kitabu cha Allah pamoja na dini ya Kiislamu. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako, asipokuwa wa kwako leo atakuwa wa kwako kesho. Historia inaonesha watoto au sisi wenyewe katika kukua kwetu, mnakwenda mnakuwa, mnahama kutoka mashule, mnakwenda mbele. Kadiri mnavyokutana kokote mnakokutana, mliotoka sehemu moja, mna hali ya kujiona ndugu sana na kupendana. Na mapenzi haya mara nyingi sana yanahama kutoka mapenzi ya kupendana kwa sababu ni majirani. Familia nyingi zinatokana na mapenzi haya.
Ibn Jazar